Jana zilisambaa habari za msanii wa Bongo Flava na mwakilishi wa Afrika kwa ujumla ambaye anaitwa Naseeb Abdul ama Diamond Platnumz juu ya kuahirisha ama kuvunja tamasha lake ambalo alitakiwa kulifanya huko Rwanda juu ya sababu ambazo alizieleza. Sasa leo asubuhi pia msanii kutoka nchi hiyo hiyo analalamika kumshtaki Diamond Platnumz kisa tamasha hilo ambalo yeye alitakiwa kuhudhuria. Nikikukumbusha tu jana Diamond Platnumz aliweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliandika kwamba due to the unseriousness and the reckless acts on the part of organizers, I'm heartbroken to inform you that our show in Kigali, Rwanda, scheduled today, ambayo ilikuwa ni tarehe 23 ya jana of December 2022, will not take a place. My management and our lawyer are working on it. I'm optimistic to the next event. I will soon announce the new date for my new performance in Kigali. Simba loves you, Rwanda, see you soon. So hapo Diamond Platnumz amejaribu kueleza sababu iliyomfanya avunje onyesho hilo ama kutotokea Rwanda jana, siku ya jana tarehe 23 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, huku akieleza kwamba ni kutokuwa serious kwa waandaaji ambao walikuwa wanaandaa tamasha hilo, kwamba hawakuwa serious kiivo, na yeye mwenyewe anasema ni vitu ambavyo anavizingatia sana na hayuko tayari kufanya vitu ambavyo havipo katika hali ya userious. Lakini pia akasisitiza kwamba management yake pamoja na mwanasheria wake wanaishughulikia hilo. Ina maana kwa wazi kabisa kwamba watafungua kesi ya kuzungumzia swala hilo ambalo kwa namna moja ama nyingine ni kumharibia yeye brand yake, kumshushia heshima na mambo kadha wa kadha. Aliweka wazi huku pia akiweka wazi kwamba atatangaza hivi karibuni tarehe nyingine ambayo itakuwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya show yake. Ikumbukwe tu kwamba alitangaza kwamba kutakuwa na One People Concert ambayo ilikuwa ni tamasha kubwa ambayo ilikuwa inamhusisha Diamond Platnumz na itakiwa lifanyike hapo sehemu inaitwa BK Arena ambayo ilikuwa tarehe 23 Disemba mwaka 2022, na alizungumza ama ziliwekwa wazi kabisa hapo kwenye hiyo poster bei za tickets na stuff kama hizo, vitu kibao viliwekwa wazi, na yeye mwenyewe aliconfirm kwamba tarehe 23 BK Arena Kigali Rwanda, a night to show, a night and show to remember. Hiyo ilikuwa post yake ya awali ambayo yeye mwenyewe Diamond Platnumz aliposti kabla ya kuweka wazi kwamba hatoshiriki na hato perform kabisa kwenye show hiyo. Sasa moja kati ya wasanii walioko huko huko Kigali Rwanda, ambaye hii show ilikuwa inamhusu moja kwa moja, na yeye anamshtaki Diamond Platnumz kwa kumuingiza hasara ama kutohudhuria katika tamasha hilo. Sababu ni nini? Wakati tayari Diamond Platnumz ameweka wazi kwamba sababu iliyomfanya asiende ni kutokuwa makini kwa waandaaji wa tamasha hilo, lakini yeye anamlaumu Diamond Platnumz. Kosa liko wapi? Kwa Diamond au kwa promoters au huyo msanii husika? Acha comment yako hapo na usisahau kusubscribe Hatua TV with you everywhere. Ciao.